Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Imekuwa ni kwa mara ya kwanza kwa msanii kutoka nchini Tanzania kuweka rekodi ya namna yake kama ambayo leo hii tunavyozungumza. Mtu mzito kabisa, mimi napenda kumuita Simba. Sijui kwa upande wako unapenda kumuita nani, lakini kila mmoja leo hii anapenda kumuita jina ambalo anaona anastahili kuitwa. Wengine wanamuita Nasibu Abduli, huku wengine wakimuita Diamond Platnumz, wengine wakimuita A Boy from Tandale. Mimi naweza nikasema kwamba Simba ni jina ambalo linamfaa. Kiukweli wapinzani watakuwa wamenungunika na wana masikitiko makubwa sana kwa kile ambacho mtu mzima Nasibu Abduli kwa usiku wa leo na mpaka sasa hivi kimekwisha tokea. Haijawahi kutokea kwa mtu kuweza kufanya hivyo. Mimi naweza nikasema kwamba akiwa amefikisha jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 900 katika mtandao wake wa YouTube, lakini pia vile vile Official Jeje, ngoma yake ambayo kiukweli mimi nasema inanipa wenda wazimu kila ambapo naisikiliza, imefikisha watazamaji milioni 9. Lakini katika ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz, unajua nini kimetokea? Basi tambua kabisa kwamba amefikisha jumla ya wafuasi milioni 9. Kwa hivyo unaweza ukagundua milioni 900, milioni 9, milioni 9 kwa mara tatu. Huyo ndiye mtu mzima Diamond Platnumz, A Boy from Tandale. Unahisi ni nani anaweza akaifikia rekodi kama hii au nani anaweza akaivunja? Ukiachana na kuivunja, afikie mara tatu kwa vitu vitatu: views milioni 900, video moja kufikia milioni 9. Si kwamba kuna video ambazo hazijafikia idadi hiyo, lakini naweza nikasema kwamba kwa mara tatu mfululizo, mimi naweza nikasema kwamba imekuwa ni wiki ya pekee zaidi na ya maajabu kwa mtu huyu Diamond Platnumz kupata 999 mara tatu mfululizo. Mimi namheshimu na mimi naweza nikasema kwamba Diamond Platnumz, wewe ni Simba na mimi nimekunyoshea mikono kwa sababu kwa kile kitu ambacho unakifanya kiukweli kwa upande wa Tanzania tutasubiri sana. Naweza nikaona kabisa kwamba huyu kijana amekuwa akionyesha juhudi nyingi zaidi pale ambapo anatambua kabisa kwamba napaswa kuonesha kitu fulani ili watu wazidi kukubali mziki wangu. Kila siku amekuwa anatuletea mziki ambao una ubunifu mkubwa zaidi na watu tunaendelea kuburudika na kupata burudani ya muziki ambao Nasibu Abduli, kijana huyu wa Mama Dangote, anatuandikia mistari ambayo ipo bomba zaidi. Leo hii kila mmoja anapenda kusikiliza nyimbo za Diamond Platnumz. Unahisi ni kwa nini? Wakati mwingine nyimbo hizo zinaondoa upweke kabisa. Amini kwamba kama wewe si mdau mkubwa kabisa wa Nasibu Abduli, mimi nakushauri baki hapa hapa Matukio Online TV, utaendelea kuelewa nini nakwambia, kwa sababu wakati mwingine Diamond Platnumz amekuwa akiongea vitu ambavyo vina make sense kabisa. Na huyu ndiye Simba, sisi ambaye tunaukubali muziki wote, basi tunasema kwamba Simba ni nambari moja. Achana na wale wengine wote ambao wanaongea maneno ya majungu, kwa sababu hayana msaada wowote ule katika mziki wa msanii husika ambaye wanamzungumzia. Pale ambapo watu wanafungua midomo yao na kuanza kutema shiti ambazo hazina msaada wowote kuhusiana na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, na ndipo Mwenyezi Mungu ambapo anasema kwamba sasa kijana na kufungulia milango ya baraka. Leo hii sijui watu wataficha wapi sura zao, kwa sababu 999 ndicho kitu ambacho kila mmoja anakizungumzia kwa sasa. Diamond Platnumz amekuwa ni mnyama sana, lakini mimi naweza nikasema furaha yake inaweza ikawa haipo poa kabisa, kwa sababu tunatambua yupo karantini kwa siku 14, na ikiwa leo hii ni siku ya 10, huenda baada ya kutoka mtaani tutakimbia. Achana na wale ambao wanaendelea kubonga, kwa sababu endapo atatoka Simba basi swala wote watakimbia mjini, na hapa basi tutakuwa tumebaki wale watu wote ambao tunasema ukweli na kukubali. Si kwamba hakuna mtu ambaye anaandika mistari au anayeimba zaidi yake, lakini Diamond Platnumz amekuwa akisoma nyakati pia vile vile akitupa vitu ambavyo tunastahili kwa wakati muafaka kabisa. Wewe unafikiri Jeje ilikuwa ni nyimbo ambayo ni sahihi kwa wakati muafaka kabisa, baada ya kuona kabisa ametoa Gere na mzazi mwenza Tanasha Donna, lakini akaona hapana. Kwa mfano kama Gere imeenda lakini watu hawajaipokea vilivyo, acha niwape kombora jingine, ambapo akatupa mziki wa Jeje na kila mmoja aliimba Jeje kwamba ni baba lao. Huyu ndiye Diamond Platnumz. Unahisi una nini cha kuzungumzia kuhusiana na mafanikio ambayo ameendelea kuyapata siku hadi siku? Leo hii Diamond Platnumz anakuwa ni Mtanzania wa kwanza kufikia Wafuasi milioni 9 katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile tunapozungumzia swala la YouTube, kiukweli ni platform kubwa zaidi ambapo yeye ndiye anayeongoza kwa kufikia subscribers milioni 3 na zaidi, lakini ikiwa jumla na watazamaji milioni 900. Unaweza ukafikiria kwa kawaida tu, je, ni nani wa kuvunja rekodi kama hii? Lakini ukiachana na video zake ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa, kuna moja ambayo ameshirikiana na Innoss'B, ile remix ikiwa na wafuasi wengi zaidi. Nakupa tu kitu ambacho ulikuwa ukijui labda. Davido amefanya remix, amefanya ngoma yake ile pale na Chris Brown, lakini ikiwa na miezi mingi kuzidiana na ile Yope ambayo amefanya Diamond Platnumz pamoja na Innoss'B. Lakini leo hii ngoma ile imekuwa na views wengi au watazamaji wengi zaidi ukilinganisha na ile ngoma ya Davido. Unahisi ni nini WCB wamekuwa wakikifanya? Ukija kwa upande wa ngoma ya Mbosso ambayo ametoa hivi juzi kati, imeendelea kuonesha balaa zito zaidi, lakini ikiwa imepita upande wa pili, nahisi mnatambua kabisa ni tatizo nini. Kwa hivyo unaweza kugundua WCB wanafanya kitu ambacho kinaonekana na siku zote mashabiki wanakipenda zaidi. Drop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na mafanikio ya mtu mzima Simba, Diamond Platnumz. Mimi naweza nikamuita jini mtu, lakini kwa embe bado huja subscribe Matukio Online TV, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.